Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya Ujue Ushia kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Na leo hii tutasoma riwaya 5 katika riwaya 10 ambazo tutazisoma inayoelezea kwamba Ushia ulianza zamani tokea pale ambapo Allah alipomuumba Adam alayhi salam. Lakini kabla tujaanza kusoma, nataka nitoe taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ni kuhusiana na ahadi ambayo tuliitoa katika darasa zilizopita baada ya mashekhe wa Kishia, hasa hasa Shekhe Muhammad Abdu, kiongozi wa Kishia katika hauza ya Jaafaru As-Sadiq iliyopo Kigogo Post, Dar es Salaam. Huyu Shekhe Muhammad Abdu alisimama hadharani akazungumza kwamba mtu yoyote atakayejitokeza akaonyesha angalau kitabu kimoja Mashia wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba tuletewe kitabu chetu katika wanawachuoni wetu kinachosema Abu Bakari la'natullahi alayhi, Umari la'natullahi alayhi. Akasema hivyo. Kikipatikana kitabu hicho, yeye atakinunua hicho kitabu. Alizungumza hivyo, ima atatoa au atanunua hicho kitabu kwa shilingi milioni 5, na kile kilemba chake atakivua. Alizungumza hivyo. Mimi niliposikia yale maneno nikamuuliza, kwa sababu namba yake ya simu niko nayo, nikamuuliza, hiyo ahadi uliitoa ni yako wewe Muhammad Abdu au ni maafikiano ya mashekhi wa Kishia? Yani wewe umesimama pale mbele ukazungumza hivyo kwa niaba ya mashekhi wenzako wenye vilemba vikubwa kama vyako? Akasema kwamba hii nimezungumza mimi kama mimi. Akamwambia sawa, basi kama ni hivyo, mimi kuna kazi ninaifanya. Wewe umesema kitabu kimoja, mimi nitakuletea vitabu 10. Nitakuletea vitabu 10 vya Kishia vinavyosema Abu Bakari la'natullahi alayhi, Umar la'natullahi alayhi, Umar fi an-nar, Abu Bakari fi an-nar. Nitakuletea, alafu tuone hiyo milioni 5 utaitoa na hicho kilemba utakivua. Akasema a, ile zawadi tayari ishaifuta, shafuta kwa sababu nilitoa wiki 2 tu, kuna wiki 2 zimeshapita. Kwa hiyo we kama utafanya hiyo kazi, we fanya tu, tutapata faida. Japokuwa mimi katika ile sauti yake niliyosikiliza hakuna kipengele kwamba ile challenge aliyoitoa ilikuwa ni ya wiki 2. Hakuna kipengele hicho. Mimi nikawaambia kwamba kuna risala tumeiandika maalum kwa ajili ya kumjibu huyo bwana, Lakini kuwajulisha mashia ya kwamba vitabu sisi tuko navyo na tunavijua vinavyowatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi kuwatukana, kuwalani, kuwakufurisha na kuwasema vibaya masahaba wa Mtume ni dini. Yaani kama vile sisi Waislamu huku sisi Waislamu huku kuswali, si ndio? Kutoa sadaka, kusoma Qur'an ni dini, na tunafanya hayo tukitarajia malipo kwa Allah. Basi na wao wanapomlaani Abu Bakar, wanapomlaani Umar na kuwalani masahaba, wanatarajia kwa Allah awalipe thawabu. Kwa ni dini kwao. Si tumeelewana? Sasa hilo ni jambo ambalo hakuna Shia yoyote, kama tunavyozungumza mara kwa mara kwamba huwezi kuwa Shia alafu ukawa unawapenda masahaba wa Mtume. Haiwezekani. Yaani ili uingie katika ushia ni lazima masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakufurishe, walani, watukane, waseme vibaya, isipokuwa masahaba wachache ambao hata 10 hawafiki. Sasa kile kitabu kile, baada ile kijirisala kidogo tu, baada ya kuwa tumeweza kukiandika, tukawapelekea baadhi ya mashekhe wakipitie. Sasa Allah amejalia tayari kimeshapitiwa, sawa, baadhi ya makosa ya kiuandishi, makosa ya kimatamshi, baadhi ya ibara ambazo tumeziandika kimakosa zimesawazishwa tayari, na huenda kitabu kuanzia siku yoyote baadhi ya mambo yakishakaa sawa, ile risala tutaona kuichapisha. Sawa, tutakapoichapisha tutakuja kuisoma hapa ili na nyinyi pia mjue. Sije labda tunazungumza hivi kama vile tuna wala salasa macho, kama vile kuna kiini macho. Ili mjue na nyinyi muwe ni wajumbe kwa Waislamu wengine kwamba kile ambacho mashia walichokitaka hiki hapa. Haya, mnasemaje? Kwa hiyo nyinyi Waislamu natakiwa mfahamu ya kwamba Ushia si dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu. Ushia ni dini inayojitegemea peke yake, kwa sababu dhehebu ni lazima leo lina dini juu yake, si ndio? Yaani dini ina madhehebu, na madhehebu katika dini ni lazima yaafikiane katika ile dini yake. Na ndio maana Ahlus Sunna wal Jamaa itikadi yao ni hiyo, ni moja, ila madhahabu ara'ul fiqhiyya wanatofautiana. Almadhhabu si katika usul, sawa, almadhhabu katika furu'. Na ndio maana utakuta al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Hanifa wanaafikiana katika usul, lakini wamekhtalifiana katika nini? Katika furu'. Sasa sisi na Shia hatujakhtalifiana katika furu' peke yake, sisi tumekhtalifiana katika nini? Katika furu', katika usulu. Sisi usulu zetu ni nyingine na wao usuli zao ni nini? Ni nyingine. Na ndio maana ninarudia tena, na hili nitakuwa ninalikariri mara kwa mara katika darasa zetu. Tulisema hivi, kama kuna Shia yoyote yoyote yoyote, awe ni wa Irani, awe ni wa Lebanoni, awe ni wa Tanzania, awe ni Mswahili, awe Muhindi, sawa, Shia yoyote yoyote alete jambo moja tu katika arkanu al-Islami na katika arkanu al-iman. Sisi ahlu sunna tunaafikiana na Shia moja tu alete. Si tumeelewana? Moja tu alete. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa unasema tuna sisi ni madhehebu, kwamba ahlu sunna ni dhehebu katika Uislamu na Shia pia nalo ni dhehebu katika nini? Katika Uislamu. Shia ni dini inayojitegemea.
Inaitwaje hiyo dini? Ni dini ya Kishia, ndio jina lake hilo. Wamejificha katika stara tu ya Uislamu na katika stara ya kuwapenda Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana sisi hatuwezi kuwa nao pamoja, na wao pia hawezi kuwa pamoja na sisi, kwa sababu itikadi zetu ni itikadi tofauti. Kwa hiyo hii ni taarifa ya kwamba Allah akijalia ile risala itakapokuwa imechapishwa na ikawa imetoka, basi tutaisoma mwanzo mwisho, na nyinyi mkawasomee ndugu zenu, jamani, hawa ndo mashia hawa. Na kile kijirisala ni kijirisala kidogo tu tumekiandika, alafu tutawaambia kwamba kama kuna Shia anayejiamini yeye ni mwanaume aliyekamilika aweze kupinga yale tuliyozungumza mule ndani, ajibu tu kwamba huu ni uongo kama yupo na kama ana uwezo huo. Kwa ndugu zangu, hizi darasa zetu hizi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipe thabati, zidumu kwa muda mrefu, na sisi tunufaike na nini na darasa hizi.